Mimi nashukuru. Yaani sisi wakitualika vipolo, yaani wakitualika futari tunakula vipolo, tunakula.
Bwana,
Shida sio kushinda sita. Je, umeshinda sita nyuma umefanywa nini? Yaani shida sio kushinda sita. Ulivyoshinda sita zako hapa unyuma umefanywa nini? Sio shida kushinda, shida sio kushinda. Umefanywa nini nyuma? Kwa sisi tunakula njoo futari tunakula futari, hatukatai. Na vipolo hatuviachi. Yaani sisi ni mwendo wa ukatili. Unajua kuna muda lazima tukubali. Wale mabausa wa Yanga kuizuia Simba walikuwepo wana akili. Wale mabausa wa Yanga waliambiwa. Jana mimi nilikaa na engineer alinipa kodi, kaniambia wana haki ya kuweka mabausa, wanajua hiki kipigo. Wanajua kina Jean Charles Ahoua walikuwepo wana hasira. Kwa hiyo wana haki ya kuweka mabausa kuzuia basi, wanajua kipigo kinachotokea. Kwa hiyo sisi tunaruhusu hivyo hivyo. Mje mle futari tunakuja tunapiga fresh. Hatuna shida. Yaani futari hatuna shida, sisi tunapiga tu, hatuna shida yoyote. Ila na kipigo kipo pale pale. Hatuwezi kumwacha mtu sisi salama. Sisi shida yetu ni ubingwa.
Unazungumziaje kiwango cha Simba Sports Club leo?
Sasa si unaona timu inacheza ile? Simba ukichukua ukipeleka UEFA inacheza mpira shehe. Simba ukiweka pale Madrid kule La Liga inacheza mpira. Ni timu kubwa, timu ambayo inajitambua, inaelewa inatafuta nini. Timu ambayo inapambana. Umeelewa mdogo wangu? Kwa hiyo kuna muda lazima muheshimu maamuzi ya uongozi wa Simba Sports Club kufanya usajili mkubwa kama wao. Burudani hujaiona leo, burudani kubwa.
Nimeona leo Kibu Denis kiwango chake.
Kibu Denis, hatari Zeanta, Lucifer, Santana. Sikiliza, Jean Charles Ahoua ana goli 11. Sikiliza.
12.
12, ana goli 12, 11.
12.
Kashinda goli la ngapi?
Leo kashinda 2.
Azam ametufanyia vitu vya ajabu leo, ametuzimia zimia. Mimi sikuingia kwa naumwa, nikaangalia mpira hapa ametuzimia. Kashinda goli 2 na goli ngapi?
Na jumla 12.
12, ndio mfungaji bora. Sikiliza, ndio mfungaji bora wa ligi na ndio mchezaji bora. Huwezi kumfananisha Jean Charles Ahoua na wale wauza utumbo wa Jangwani.
Unamaanisha huwa anaweza akachukua kiatu?
Nisikilize, ni kosa la jinai kumfananisha Jean Charles Ahoua na wauza utumbo wa Jangwani. Umeelewa vizuri? Yule Mpanzu kipindi anacheza na huyo Ungalobo, siku Ngolobo, siku Ngolobo. Ungalobo alikuwa anambebea viatu Mpanzu.
Tumeona kiwango cha
Ngoja kwanza tuweke saa dunia ijue. Huyo kangalobo wao alikuwa anambebea viatu Mpanzu. Kipindi Mpanzu anatua Tanzania nchi ilitikisika. Ukiona Ulaya anamtaka mchezaji sio mchezaji mbovu. Mdogo wangu nakupa kodi. Mpanzu kilichosababisha asisajiliwe kule Ulaya alikuwa na maaba na Simba Sports Club aje itetee timu yake.
sio umri.
Sio umri, Mpanzu ana miaka 23. Mpanzu kilichosababisha asisaini kule ana maaba na Simba kwa haja kufanya saba. So anatualika futari. Sisi akitualika futari tunaenda. Tunakula futari, tunakula kipolo. Sisi shida yetu tukiona logo ya GSM tunachafukwa. Yaani Simba tukiona logo ya GSM sisi tunachafukwa na moyo wetu. Sikiliza. Yanga wana bahati kwa sababu wanajua wazi hao, wakiona logo ya GSM wanakuwa na makasiriko, wanatafuta jezi nyingine tofauti na GSM ya kukutana na sisi. Nakupa kodi, Yanga wamewatuma mabao zao makusudi, wanajua wazi hiki kipigo kilikuwa cha kwao.
Unamaanisha alete timu muda wowote?
Wewe nikuulize swali. Swali rahisi. Ngoja nikuulize swali. Yanga sasa sisi tumekimbia. Sasa hivi nani anakataa kuleta timu? Wewe ushaona barua ya Simba anasema hatuchezi dabi. Ngoja. Ulishai kuona katika ukurasa wa Simba anasema hatuchezi dabi, umeona?
Hapana, sijaona.
Nitafutie hiyo page inayosema Simba hatuchezi dabi ipi? Kwa hiyo sisi basi la Simba lilitekwa.
Hakuna.
Jean Charles au hajui nini maana komando. Mpanzu hajui nini maana komando. Alishangaa basi linatekwa. Kwa hiyo wachezaji walikuwa na hofu moyoni, ndio akaamua wakaingia wakasema hatuwezi kucheza mechi ambayo haina amani, na ndio sababu ya kugairisha mechi. Mechi watu wamevamia M23. Kwa hiyo kuna muda lazima tukubaliane na ukweli. Simba, yani Yanga bila ule mkataba wao unaoendelea sasa angekuwa na nafasi ya 6 chini. Nakwambia Yanga kinachomfadhili ule mkataba kudhamini vilabu vingi. Basi hii Simba sisi tunacheza tuna undugu kwenye ligi. Sisi tupo wenyewe, eh? Sikiliza, unapomwongelea Mkwala matakiwa kwanza wote muimbe wimbo wa taifa. Yaani unapomwongelea Mkwala muimbe wimbo wa taifa kwa sababu ndio striker pekee aliyocheza dakika chache. Mpaka sasa hivi Mkwala kacheza dakika 120 msimu mzima, ana goli 9. Divide, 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 tutumie utaalamu kidogo, mgawanya kidogo.
Dakika 120 ana goli 9. Yaani kila dakika moja kacheza sekunde, kashinda sekunde 9 9. Huyo Dube ana goli 10. Katika goli 10 ukitoa goli 3 za Kwani Musa anabaki na goli 7. Kacheza dakika 3000 na kwa hiyo tunamuongelea mchezaji mkubwa. Mkwala ni striker ambaye hajawahi kutokea kwenye ligi.
Umesikia?
Ngoja utaongea mdogo wangu. Vibaza vipo. Ngoja nimchambue Mkwala. Kuwa na heshima na Simba basi.
Nisikilize kwanza.
Ngoja. Kabla nisikilize. Kabla ya dabi Simba alicheza na Azam pale uwanja. Uongo ulifungiwa. Ulifungiwa. Unajua kwa nini umefungiwa? Yanga walichimba uwanja wamefungiwa hizi. Kesho yake Kakafu imetangaza uwanja ufungiwe. Na ndio maana hata bodi ya ligi imegairisha mechi, uwanja umechimbwa. Sasa kama uwanja umechimbwa tucheze dabi. Hebu wewe nikuulize tukacheza wapi dabi? Kafu hajafungia uwanja.
Umefungia.
Kwa nini ufungiwe? Tumecheza sisi na Azam hatujacheza. Ngoja, twende point by point. Tumecheza na Azam hatujacheza.
Mmecheza.
Ulifungiwa hajafungiwa?
Haujafungiwa.
Kwa nini Yanga alivyokuwa mgeni rasmi kwenda pale uwanja ufungiwe? Tafsiri sahihi, Yanga walichimba chimba meka matuta kuweka majini yao. Ndio maana Takafu ameufungia uwanja.
Uwanja umedolola wamesema.
Mshtuke, no, mnatakiwa mshtuke. Yanga amefukuza kule Azam, wanachimba uwanja. Yanga ukifunga kamera wanakimbia. Umeona KMC wamesikia taarifa wanavunja kamera. Wanataka wakimbie. Umeelewa vizuri? Wanataka wakimbie. Kwa hiyo kuna muda.
Unanipa nafasi?